Mangosongo, hongera sana kwa kuandaa tamasha kama hili. Lakini kama benki hatupo nyuma, tunaungana na wanawake wote kwa upande wa ujasiriamali. Hongereni sana mnaofanya ujasiriamali. Jamani, benki ni swala la hela. Hili ni siku ya wanawake, lakini benki ni swala la hela. Kwa hiyo mnaofanya biashara, wajasiriamali, tunawakaribisha. Njooni benki ukiwa na kitambulisho chako halali cha ujasiriamali, una leseni, njoo benki, tutakuwezesha. Sambamba na hilo pia huna basi, una simu yako, una akaunti yako ya benki, unaingia nyota 150 66 reli, unaingia kipengele kinaitwa mikopo. Kuna mshiko fasta pale, unawezesha kuanzia 10,000 hadi milioni 1. Kazi kwako. Kwa watoto wa kike, hongereni sana kwa kuja, waambieni wazazi wawafungulieni akaunti. Utatimiza malengo yako ya kuwa kiongozi bora baadaye ukianza kujiwekea akiba kidogo kidogo. Kwa pamoja nawatakia shughuli njema. Asante.
Asante sana, asante sana.
Pia inaelezea kauli mbiu ya mwaka huu ambayo inasema wanawake na wasichana tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Naomba niende moja kwa moja kutokana na muda, sitaelezea maana, nitaelezea maeneo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Maeneo ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, namba 1 ni rasilimali. Kwa kuwaunganisha wanawake inahitaji rasilimali, na rasilimali zenyewe ni rasilimali za fedha, kupata ardhi, taarifa au teknolojia. Lakini pia eneo la pili ni ajira. Hatuzungumzii tu ajira, tunazungumzia ajira ambayo itakuwa na usawa, ajira ambayo mwanamke atakuwa na heshima maeneo ya kazi, lakini pia ajira ambayo itakuwa ina tija, uhuru na usalama kwa mwanamke. Kuna eneo la uwezeshaji wanawake kiuchumi ambao ni muda. Tofauti za kijinsia katika kazi na katika huduma. Msingi wa uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Mifumo dume hupelekea ukosefu wa usawa wa kijinsia kwa mwanamke. Mikakati, kipengele kinachofuata ni mikakati na mifumo kuhusu uwezeshaji wanawake kiuchumi. Ya kwanza ni sera ya maendeleo ya wanawake ya jinsia ya mwaka 2000. Imeonyesha kuwa kwa kipindi cha miaka 20 iliyopita mafanikio kadhaa yamekuwepo katika kuanzisha mifumo inayowawezesha wanawake kiuchumi, ikiwemo mikopo ya wanawake 10% ambayo anaitoa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mapato ya ndani ya halmashauri. Wanawake na ndio kundi kubwa ambalo linaongoza kwa kunufaika na hiyo mikopo. Lakini pia namba 2 ni programu ya Imarisha Uchumi na Mama Samia, kwa kifupi inaitwa IMASA. Imelenga sana kuanzisha majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, na haya majukwaa yako kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji mpaka ngazi ya mkoa. Na imeanzishwa kwa lengo la kuwawezesha wanawake, vijana, wazee na watu wenye mahitaji. Pia imelenga maeneo ya nishati safi ya kupikia, lishe bora na mama. Mama hii ni program ya afya kina mama ambayo mjamzito akipata uchungu wa kujifungua gari la wagonjwa linamfuata nyumbani na kumpeleka hospitali. Lakini sijasema ndo mkae kule nyumbani mpaka hali iwe mbaya jamani. Kuna umuhimu wa uwezeshaji wanawake kiuchumi. Namba 1, hupunguza wanawake kuwa tegemezi. Jamani, mwanamke ukiwa mjasiriamali, ukifanya biashara yako, hauwezi kumtegemea mwanaume peke yake. Utakuwa na wewe unachangia kiasi fulani nyumbani, kwa hiyo hautakuwa tegemezi, lakini pia itakusaidia kuepuka unyanyasaji mwingine wa kijinsia. Namba 2, kupunguza ukatili wa kijinsia. Kuna aina ya ukatili inaitwa ukatili wa kiuchumi. Ukiwa hauna pesa unanyanyasika zaidi, si ndio? Namba 3, kumkwamua mwanamke kutoka hali ya kipato cha chini kuja hali ya kipato cha kati. Na namba 4, kupata haki sawa. Asanteni, imeandaliwa na Asha Sadala, mratibu wa jinsia.
Ujasiriamali ni neno, ujasiriamali linatokana na maneno mawili, ujasiri pamoja na mali. Hivyo ujasiriamali ni hamasa ya kutafuta na kupata mali, uwezo wa kutambua fursa ya biashara na kuichukua. Pia kuna sifa kadhaa za mjasiriamali. Nitaelezea sifa kuu ya mjasiriamali na kuzitaja sifa ndogo ndogo za mjasiriamali.
Sifa kuu ya mjasiriamali ni nidhamu. Mjasiriamali anatakiwa kuwa na nidhamu ya muda, mjasiriamali anatakiwa kuwa na nidhamu ya fedha na nidhamu ya kazi. Bila nidhamu huwezi ukawa mjasiriamali. Sambamba na hilo, sifa ndogo ndogo nitaanza kuzitaja. Kama mjasiriamali anatakiwa asiwe na hali ya kukata tamaa. Mjasiriamali anatakiwa awe mbunifu. Mjasiriamali anatakiwa awe mthubutu, lakini pia mjasiriamali anatakiwa awe mwenye malengo. Huwezi ukawa mjasiriamali bila malengo.
Halo, samahani kidogo, akina mama mliokuwa kwenye tenti.
Pia kukuza pato la nchi, kuongezeka kwa ajira, kwa sababu mjasiriamali anaweza akajipatia ajira kwa kujiajiri mwenyewe kutokana kwenye huo ujasiriamali wake. Nifupishe kwa kumalizia na nguzo za ujasiriamali, sitaenda kwenye biashara na elimu ya biashara. Ujasiriamali unahitaji nguzo zifuatazo. Unahitaji kuwa na ardhi, unahitaji kuwa na mtaji, unahitaji kuwa na nguvu kazi, lakini pia mjasiriamali anatakiwa awe na mali. Naomba nimalizie hapo, na sambamba na hilo ninaomba wanawake niweze kuwapa rai kuhusiana na mikopo tunayochukua, hasa hii mikopo ya kausha damu. Somo hili la ujasiriamali linasema ujasiriamali unahitaji uwe na nidhamu. Nidhamu ndio kitu kikubwa, nidhamu ya pesa, nidhamu ya muda, nidhamu ya mali. Huwezi ukasema uende ukachukue mkopo bila nidhamu. Vinginevyo mkopo huo utaenda utakusababishia changamoto. Usichukue mkopo bila malengo. Siku hii ya wanawake tunashauriwa kujikita kwenye ujasiriamali, lakini tengeneza malengo kabla hujaenda kupata mali. Asanteni.
Asante, asante sana, asante sana Bi Irene Simba, afisa biashara. Asante sana. Mada ya tatu, mchango wa familia katika kuimarisha taifa, mtazamo katika dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo.
Toka umekuja, tumeona juhudi zako kubwa sana kwenye kuitambua nafasi ya mwanamke ndani ya kisiwa chetu cha Mafia.
Makofi mengi,
Tunakupongeza sana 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 sana, na tunakuombea ukae muda mrefu Mafia, hata kama uipendi, uendelee kuwepo, tuendelee kuimarika wanawake.
makofi mengi kwa Mama Aziza.
Tulikuwa tunafanya, lakini umekuja tunafanya zaidi ya tulivyokuwa tunafanya. Tunafurahi na tutaendelea kukuunga mkono sisi kama wadau kwenye upande wa ushirikishwaji wanawake katika sekta mbalimbali hapa wilayani kwetu Mafia. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Hiyo ni Thanda na kwa hoteli wanaofuata.
Ambao tunajishughulisha katika shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kutoa shukrani zetu za kuwepo katika hafla fupi hii ya kuadhimisha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambacho kilele chake kinakuwa tarehe 8 mwezi wa 3. Nashukuru sana. Kwa hiyo nachoomba, tukiwa kama wanawake tujitahidi katika malezi, kwa sababu mwanamke ndo mtunzaji wa familia, mwanamke ndo mjengaji wa familia na ndio kila kitu katika familia. Kwa hiyo na mwanamke akimomonyoka kimaadili, basi na taifa zima au jamii nzima ndio.